Eh? Kaka, mimi nimekuja kukaa hapa na wewe nikuhudumie.
Sasa nahisi nimeshakwambia kwamba nahitaji kuwa mwenyewe. Hutaki kunielewa?
Ngoja nikwambie kitu.
Oh, maumivu yangu, yeah. Sijui ni nani wa kuyafuta. True, true. Kila ninayemwamini ananiacha njia panda. Batili, batili. Sijui nife ubaki na furaha. Nimejaribu kukupa nafasi bila aibu ukaifu.
Babe, mbona umekuwa ukiingia na kutoka bila hata kuniangalia? Na hii imekuwa tabia yako sasa.
Maria, umeanza lini kuniuliza maswali ya kijinga kama hivyo? Au unataka kila ninapotoka niwe na kulamba miguu?
Veso, unaongea nini wewe?
Nimetumia lugha ya Kiswahili fasaha kabisa. Kama hujanielewa, rudi shule ukajifunze.
Kwa hali ulionayo kwa sasa, hupaswi kukaa peke yako. Na isivyo bahati, wote waliokuwa wanasema wanakupenda hawapo tena. Hakuna hata mmoja aliyebaki kwa huruma, isipokuwa mtu aliyebaki ni mimi pekee.
Usijali. Itakuwa sawa tu. Naweza kukaa mwenyewe. Naomba urudi nyumbani.
Mbona kama unanifukuza? Kwani mimi si ndugu yako? Au sistahili kukupenda na kukujali?
Aisha, nice. Kwani hutaki kunielewa? Mimi sitaki kuongea sana eti.
Hata mimi sitaki uongee. Kaa kimya. Sitaki nikupoteze kakaangu. Si unajua nakupenda sana.
Ehe.
Boss, hizi taarifa za Aisha kuolewa na kakake RK si za uongo, ni kweli kabisa. Na hivi ninavyokuambia hapa, Aisha yupo kwa Duma.
Duma,
Ndio huyo kakake RK anaitwa Duma.
umeshawaza chochote cha kufanya?
Inabidi tucheze mchezo, tusikae kizembe.
Nipe plani.
Amka ule. Acha mawazo haya. Nawa sasa, washangaa shangani.
Nini sasa unataka kunilisha nimekuwa mtoto?
Mimi nimeona unashangaa shangaa, ndio maana nikataka kukulisha.
Haya, acha nitakula mwenyewe.
Nataka tuongee.
Nakusikiliza.
Hivi unanichukuliaje mimi?
Kivipi?
Unadhani nilipenda vile ulivyonijibu muda ule?
Nimekujibu kutokana na ulivyoniuliza.
Sawa. Isijirudie tena ukanijibu vile.
Maria, wewe unahisi unaweza kunitawala? Sikia, mimi sio RK. Siwezi kutawaliwa na mwanamke hata siku moja.
Kwani mimi nimesema kwamba nakutawala?
Utawala unaanzia kwenye maneno. Unavoniita na kunikanya kama mwanao una maana gani? Yaani mimi ni ungurume na wewe ujifanye unaunguruma. Sasa kati ya wewe na mimi ni yupi ni mwanaume humu ndani? Kuwa na adabu. Shens type.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani
Twende basi ukalale.
Niache tu hapa, nataka nipumzike hapa hapa.
Kunywa basi hata haya maji.
Nitakunywa baadaye mpaka ipite nusu saa kwanza.
Unavyojikuta mzungu sasa. Sawa, ila mimi nimefurahi umekula. Nadhani umeona umuhimu wangu sasa.
Aya, sawa. Niache sasa nipumzike.
Sawa, naenda chumbani kwako kukufanyia usafi.
Habari yako binti?
Salama tu. Vipi? Mbona unaingia ndani kwa watu bila kubisha hodi?
Wewe ni dada wa kazi au ni ndugu yake mume wangu?
Unaongea nini? Mbona sikuelewi? Okay. Mimi ni mke wa Duma.
Mke wa Duma. Kivipi yani?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mke wa Duma. Huyu hapa ni mtoto wake.
Oh, maumivu yangu, yeah. Sijui ni nani wa kuyafuta. True, true. Kila ninayemwamini ananiacha njia panda. Batili, batili. Sijui nife ubaki na furaha. Nimejaribu kukupa nafasi,